Ukiangalia kwamba matukio yapo na watoto wengi ndio wanaodhalilishwa, lakini tuna program, tunakwenda kwenye mashule, tunakwenda tunakaa katika jamii, tunazungumza nao, lakini utaona kwamba yale ambayo unayapata kule unasema ndo yanaendana na haya malezi, lakini pia ndo yani msingi wake uko kwa watoto wetu, na watoto wetu wako kwenye mashule. Kwa hiyo somo hili na kupata walimu polisi ambao wanaenda kufundisha watoto huko, yani mnaisaidia sana serikali. Kwa hiyo lazima niwapongezeni sana. Lakini sisi nchi yetu hatuwezi kufurahia vitu kama hivyo. Cha msingi tuangalie nalo chanzo ni nini? Chanzo ni hayo hayo malezi. Chanzo ni malezi, lakini mbali ya malezi, wale wanaolea wako vipi? Mimi nilikuwa naliangalia swala hili, tunaweza kulifanyia utafiti zaidi, tukashirikiana na wenzetu wote, nyinyi wadau wetu polisi na watu mbalimbali, tukaona chanzo ni nini, kwa sababu malezi ndani ya nyumba, inawezekana ndani ya nyumba yule alofikia hatua ile anani alianza kumfanyia vitu vile. Tuanze kujiuliza, kuna vitu vingi vya kitaalamu tunatakiwa tuwe navyo, vyanzo vingi, alafu tuliangalie kwa upana zaidi na kuweza kulisimamia na kulipinga, kwa sababu tunalipinga katika masuala yetu ya dini, dini zote hazikubali hivyo, lakini pia katika masuala yetu ya kijamii. Lakini lazima watu wataalamu very professional wakae kitako chini, watusaidie kuweka mikakati katika masuala haya.
Vile vile shukrani zangu au shukrani za Jeshi la Polisi ziende kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kuwa na sisi bega kwa bega na Jeshi la Polisi katika kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji tunavitokomeza. Na katika kutuunga mkono ni kwa sababu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imeturuhusu Jeshi la Polisi kwenda katika skuli na kuweza kufundisha somo hili. Si jambo rahisi mtu kukuruhusu kuingia nyumbani kwake na kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo lakini kutokana na moyo wao wa dhati wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuona kwamba uhalifu unatokomezwa, hasa vitendo vya udhalilishaji katika ngazi za msingi vinafanyika, basi wamekuwa wakitupa uungwaji huo mkono.
Wanakwenda kutoa elimu ya udhalilishaji, haki, wajibu, sheria, maadili kwa watoto, jambo ambalo wanajenga msingi wa mtoto. Sisi SOS kila tunapopata nafasi, basi tunataka kuliendeleza somo la usalama wetu kwanza, na inatupa ari kwa sababu jambo hili jema limeanza kwa jitihada zenu wenyewe, Jeshi la Polisi.